Sasa wiki mbili zilizopita David Mutahi alitutumbuiza kwa ala yake muziki katika sehemu yetu ya Kenya Halisi. Licha ya kuwa kipofu, David aliweza kupiga mdomo bata, ni kana kwamba alipata mafunzo kutoka kwa Mzee Ngala. Lakini kilichotushangaza zaidi ni kuwa baada ya mahojiano alituambia kuwa yeye ni bawabu huko Thika. Sasa Lofty Matambo alifunga safari kuthibitisha kama kweli kipofu anaweza kutoa usalama wa kutosha. Tazama.
Chambilecho Mungu hakupi kilema akakunyima na mwendo. Tunakutana na David Mutahi ambaye analenga eneo lake la kazi kwa kutumia fimbo yake maalum asije akajikwaa. Afikapo Jungle Nuts mjini Thika haonyeshwi lango, kisha hubabata na kuingia chumba cha kubadilisha nguo. Atokapo ana magwanda rasmi ya kazi. Fimbo yake hukosa umuhimu kwa muda. David huwakagua na kuwapekua waingiao hapa kwa umakini. Upofu alionao haujakuwa kikwazo kwake.
Na nilipokuja nikapata wenzangu hapa vile namna wanavyonikagua, nikajua kumbe hawa watu hata kama wako na macho hawaoni, kwa sababu laiti wangekuwa wanaona hawangenikagua. Kwa hivyo sio kazi zote ambazo zinahitaji macho.
David hachelei kujipiga kifua.
Hiki kidude cha kukagua chuma hakiwezi kagua mbegu. Kwa hivyo napokagua na kugusa na mkono, na pia naweza kukuhisi kama unakuja kazini ukiwa unanuka pombe.
David hana kiwewe cha kunielekeza kwa mkurugenzi wake ambaye ana kila sababu ya kumsifu.
Tuliona akona, rather than kuwa na disability yenye ako nayo, akona werevu ndani yake. Hata sisi haturealize kama haoni.
Vipi?
Poa sana.
Hizi wapi delivery ya hizi?
Hii ni chuma.
Anafahamu fika kuwa chochote kipitacho hapa kimakosa huenda kikaumwaga unga wake. Hata hivyo, David hana haja ya kujionea huruma kamwe.
Ulemavu wa aina yoyote usiwe sababu ama leseni yako kuwa mzigo katika jamii. Mimi husema hivi, Bwana Matambo, afadhali umbwa aliye hai kuliko simba mfu.
Mbali na ustadi wa kazi, David anajinata kuwa anamtunza roho yake.
Matambo, nina mke mrembo sana, maji ya kunde hivi, na figa pia anayo.
Ili kubaini kujinata kwake David, namfuata hadi nyumbani kwake arejeapo kutoka kazini.
Nilimpenda roho yake zaidi kuliko vile hata ulemavu wake wa kutoona singeuona.
Nyumbani David ana ala hii ya mdomo bata anayoiliwazia jamii yake kwa rindimo za kuvutia zaidi, akijivunia kuyakimu majukumu yake ya uzazi, ulezi na utunzaji boma. Juhudi zake zinatosha kupigiwa usemi kwamba ni heri kufa macho kuliko kufa moyo. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi,